We insist that we believe in peaceful demonstrations. Wale waliharibu ni wale wanakuja kupiga watu risasi. Pale Mlolongo, kiini cha mambo yote hayo ni kwamba kijana anaitwa Dennis alikuwa kwa pikipiki, alipigwa risasi. Wananchi kuona hivyo, of course, wakaona, wakapatwa na hasira isiyo ya kawaida. The result of it yajulikana, ni result ni yale ambavyo zote tunaelewa, but to insist on peaceful demonstration in accordance with the law of the land. And the supreme law of the land is our constitution, which guarantees the freedom of peaceful demonstrations, provided wananchi are unarmed. And it is clear, vijana tumeona hakuna ambaye alikuwa anabeba silaha, hata hakuna aliyekuwa na mawe. Wengine tunapata habari mtu alikuwa anaenda kuchukua mtoto yake kama Kanyi pale karibu na Connections, kuchukua mtoto, anasikia mguu umekuwa heavy, umepigwa risasi. So if you listen to these stories, you feel very sad about our country. We have only one country. I want to say we should all abide by the rule of law, even if it doesn't seem to favor your political situation. We must guard it, guard the rule of law with our lives. This is what young men are doing. The right to picket, the right to demonstrate, Article 37 of the Constitution. Wananchi wamepata civic education ya ajabu juu ya haki zao. So once again, Mother is the one carrying the message from the leader. But I'm happy to say that our brother Mwangi wa Iria, former governor of Murang'a, has found the time to come. He's also the leader of Usawa Party. And we have the county rep, women rep of Busia, is it?
Yes.
Yeah, Busia. We, of course, we have our brother Kioni, General Kioni here, Secretary General wa Jubilee.
Yeah.
And yeah, I think at that level, of course, Gaucho is here. I didn't know Gaucho has come. Gaucho is here. I was with him in church on Sunday in Utawala, and he took me to the Bunge la Wananchi. And we have a host of other leaders here, the local leaders here. We thank you for finding the time. Governor Wavinya, thank you for finding the time with your team. I think the mother can express better what she found in terms of standards and all. But as I said, a lot of work needs to be done. Kwa hiyo andu maitu pole, pole, poleni sana. Wale ambao wameletwa hapa sio Wakamba peke yao, kuna Wakamba as a whole nation. Naona Wanjala, naona Ochieng, tumeona Kanyi, tumeona Mwangi. Wakenya wote wameumia na wameletwa Machakos. Because hapa Machakos ni mahali pa amani. Kumbukeni hata watu wa South Sudan wanaongea juu ya Machakos Protocol because uhuru wa South Sudan ulitoka hapa Machakos. Kumbukeni hata wakati wa Ghasia, I mean, this terrible situation ya 2007, wakati nchi lilipuka, when the rest of the country was burning, Machakos was a haven of peace. I want to suggest vijana wetu, you have to demonstrate, it's your right, but avoid kuchukua mali ya mama mboga, haimsaidii. Kwanza unataka kupitia actions zako umemsaidia. We are not used to uporaji wa mali in this part of the country. So wale ambao walipoteza mali yao, we also say poleni sana. All of this is in defense of our basic rights, because basic rights are human rights. And these are very important, guaranteed under our constitution. So, Mother, you can speak, and maybe we'll allow Jeremiah. Maybe Governor Wavinya, you want to say anything? You are the host, it's up to you.
You can choose to speak or to keep quiet.
Mimi nimefanya kazi yangu.
She can close. You just thank the team at the end. So, Mother, over to you, my sister.
Okay, maybe before I say something, let Wa Iria make and then Kioni, then I hand over to the governor.
Okay.
But thank you.
Asante sana. Mi kwanza nimshukuru Bwana Kalonzo ambaye na Martha ambao walikuwa viongozi wa hii visit ya leo, na nimshukuru gavana kwa kutualika, lakini niseme ya kwamba leo tumeshuhudia mauti na majeraha. Mahali tumetembea, tumepelekwa mpaka kwa mochari na tumepelekwa mpaka kwa wards. Hao wote ambao wamekufa, wote wameuawa na risasi. Majeraha wote, hata wa 13 ambao wako hapa, ni risasi. Na mimi nahurumia viongozi kwa sababu ya kuwa dishonest na kucheza siasa na mambo ya mauti na majeraha. Jana Gachagua alikuwa kwenye Mlima Kenya na akasema Raila ndiye aliua watu. Hao watu wote ni risasi. Tangu lini Raila akawa na askari ambao wana risasi ya kuua wananchi? Ni vibaya sana kuwachukulia Wakenya kama wapumbavu. Na nimesema hivyo kwa sababu alisema hivyo akiwa kwa eneo yangu. Na pia akatutisha. Akatisha mimi, akatisha Martha Karua, akatisha Kioni na akatisha Nderitu ati tutaona. Vile ambavyo anatuambia ni kwamba atatuua. Mimi nasema hivyo nikiwa na uchungu kwa sababu yeye miaka 30 iliyopita alikuwa DO. Huo ndio wakati ambapo akina Matiba, akina Rubia, akina Raila na wengine walikuwa wanapigania uhuru wa pili, kupigana na sheria ya chama kimoja. Alikuwa DO wa Limuru. Mimi natoka Kiharu kwa Matiba. Matiba alivamiwa kwa nyumba yake, bibi yake akapigwa na chuma kwa kichwa. Yeye Gachagua ndiye alikuwa huko. Huyu ni mtu ambaye anaishi miaka 30 iliyopita, anafikiria ile style ya 30 years ago ndio atatumia kwa mwananchi na pia atumie kwetu viongozi. Namwambia ajaribu watu wa kutisha. Sio Karua, sio Wa Iria, sio Kioni, sio yeyote, sio Kalonzo. Kwa sababu huwezi leta mauti alafu utishe watu. Ile damu ambayo alimwaga 30 years ago ndio inamfuata wakati huu. Tunaadhimisha miaka 30 tangu wakati huo, na muuaji anakuwa ni kama amepatwa na wazimu. Ana pepo baya, na nataka kumwambia kwamba sisi watu wa Mount Kenya, Gachagua hatatutisha. Mimi si kijana yake. Hiyo vitisho analeta, mimi nitang'ang'ana na yeye tukishikana na wengine. Nasema pole kwa wale ambao wameathiriwa, lakini namwambia Gachagua ajaribu.
Well done.